Assalamu alaikum. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wetu wa wilaya ya Ilala na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, kaka yetu Edward Mpogolo, Mheshimiwa mbunge wetu na naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwenyekiti mtetezi wa mama mkoa na viongozi kwa ujumla. Kabla ya dua imenipendeza niseme neno kidogo. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimevutiwa sana na kazi nzuri ambayo inafanywa na mtetezi wa mama mkoa wa Dar es Salaam. Mimi namuita Malkia wa Sheba au Balkis, Dr. Samia Suluhu Hassan. Namna anavyofanya kazi ya kuwatumikia Watanzania kwa weledi mkubwa. Mheshimiwa Spika ambaye ni mbunge wetu, wewe ni shahidi na nimekushuhudia juzi, majuzi, hata leo ukihudhuria mikutano hii mfululizo ambayo inaonyesha wazi unathamini na kuunga mkono juhudi za Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini Mheshimiwa DC, nawe pia nimekuona namna gani unavyojitoa si kwa ajili ya serikali tu, lakini kwa ajili ya chama ambacho kinaunda serikali yako ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mpogolo ni kijana unayetosha sana, Mwenyezi Mungu akubariki sana. Mtetezi wa mama Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa hakika kazi anazofanya Dr. Samia Suluhu Hassan, sisi kama Watanzania wajibu wetu ni kumwombea Mungu kwa kuwa anatupenda na sisi tunampenda. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, khiyaru a'immatukum, viongozi wenu walio bora, alladhina yuhibbunakum wa tuhibbunahum, ni wale ambao wanawapendeni nanyi mnawapenda. Wayusalluna alaikum wa tusalluna alaihim, wanawaombeeni nyinyi dua na nyinyi mnatuombea dua. Dr. Samia Suluhu Hassan anaendelea kutuombea dua na sisi tunamwombea dua. Mtetezi wa mama, na sisi tunasema viongozi wa dini ukimzingua na sisi tunakuzingua. Tuombe. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ewe Mola Muumba wa mbingu na ardhi, tumekusanyika leo hapa kwa mapenzi makubwa kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Ya Rabbi, tunamweka katika ulinzi wako mama huyu, mama ambaye anafanya mambo kwa ajili ya Watanzania kwa weledi mkubwa. Amejitoa moyo wake wote bila ya ubaguzi wa namna yoyote. Ya Rabbi, tunakuomba umuhifadhi na shari anazozijua na asizozijua, na shari za maadui wa nje na ndani. Muhifadhi kulia na kushoto, mbele na nyuma, chini na juu. Kila ajaye na shari dhidi yake waijua yake siri, ivunje yake dhamiri asiweze kusimama. Ya Rabbi, endelea kuibariki Tanzania, endelea kuwabariki viongozi wote wanaomsaidia kwa haki na kwa uadilifu. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi.